ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الذين اتصفوا بصفات الطاعة، وعن جميع المسلمين الذين يتمسكون بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن للمتقين مفازا في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. فيا عباد الله تعالى، اتقوا الله واشكروه على نعمته التي لا تحصى ولا تعد، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، اشكروا لي ولا تكفرون. فيا عباد الله، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye utakasifu ni wake, ambaye tunamtaka msamaha na kumtaka msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawaida ambao tukajitahidi na kugangaganga imani zetu hadi hiyo siku ya malipo. Amma ba'd, usikum wa nafsi ay wa iyaya bittaqwa Allahi azza wa jalla, na wahusiani bila kusahau nafsi yangu waja wa Allah kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna lilmuttaqina mafaza, tambueni ya kwamba wacha Mungu wote duniani, wacha Mungu wote duniani watafaulu mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala fi dunya wal akhirah, kufaulu kwetu sisi sio mbinguni tu, kuanzia hapa duniani na mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutafaulu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, bishartin, kwa sharti tu wacha Mungu sote kwa jumla duniani. Qala Allah Ta'ala, anathibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, baada kumlani shaitani, inna lilmuttaqina mafaza, kwa uhakika wacha Mungu wote watakaomogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala sayafuzun, watafaulu mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadaiqa wa a'naba, katuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala vijibustani fulani fulani kaviandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala vya kutufurahisha. Wa kawaiba atraba, akasema Allah kwamba kwa hii imani ambayo tutakufa nayo, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna vibiti fulani fulani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliviandaa ndani ya pepo yake. Sheikh, ukifa na imani sahihi utawakuta mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lintidhar, wanakusubiria Abdullah, bishartin uwe mcha Mungu, mcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi watu wa Allah, ittaqullaha, tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, washkuruhu ala ni'amihi allati la tuhsa wala tuaddu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ambazo la tuhsa, hazikusanyiki waja wa Allah, wala tuaddu, wala hazisabiki. Neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaneemeka kwazo, tunastarehe kwazo, lakini hatuzioni. Tutakuja kuziona pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziondoa neema zake kwetu, tunaanza kupiga ukelele. Abdallah akasema Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, japo mukusanye neema zake Mwenyezi Mungu kwa kuhesabu hamwezi mkazikusanya, na kataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhkuruni, anakuamini Allah, jamani nikumbukeni, nitajeni, fi turuqat, fi aswaq, katika masoko, katika mabarabara, mkumbukeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usithubutu kupoteza fursa ya dakika 5 ukamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ana adhkurukum, akasema Allah, na mimi nitawakumbukeni. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, mtakaponikumbuka, mtakaponiokopa, mtakaponitaja, Allah anasema wa ana adhkurukum, na mimi nitawakumbukeni. Hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema washkuruni, alafu msisahau kutoa shukurani kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Mnamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, Sheikh. Halafu akasema kumwisho, wala takfuruni, msinikufuru hata kwa sekunde, hata kwa hali ambayo imekukumba, hali ya maisha, labda maradhi yamekuvaa yataki kuachia, au ni njaa imekukabili, ukame wa maisha, usithubutu hata siku moja kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pambana na hali yako mpaka kumwisho. Kama nakunyima duniani hapa, atakupa akhera, lakini anakuambia wala takfuruni, msinikufuru hata kwa kidogo. Ayuha alikhwatu alaiza, ikhwata alaiza, yani ndugu zangu waheshimiwa, uqaddimu lakum hadhihi alfursa, naitanguliza fursa hii amamakum, mbele yenu, bima nahnu aishina fihi alyawma, kwa yale ambao tunaishi nayo katika mazingira ambayo tuko hemo hivi sasa ulimwenguni. Hutawahi kusikia hutuba yangu mimi hata siku moja na kupakapaka mafuta, sijui mambo ya swala swala, sijui mambo ya sadaka sadaka, au mambo ya sijui ya kwenda kwenda Maka. Hivyo vyote unavifahamu. Nani asivijua kufunga funga saumu? Nani hajui yote hayo mambo ya kuoa? Nani hajui hapa? Lazima tueleweshane na tukazane, tukatazame ala ma yasuruna, kwa yale ambayo yametukabili, yametuzunguka katika maisha ulimwengu wa kisasa, ili watu waache, watu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maqasidullahi biinsari ilaina sharia, makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kuiteremsha Qur'ani hapa kwetu Waislamu, hapa duniani Waislamu. Makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kuiteremsha sheria zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa irsali rusul, na kutuagizia mitume. Sheikh, ana malengo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Malengo ni yapi sasa? Huwa hifdhu dinihi. Jambo la kwanza, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ihifadhike, dini ya Allah iheshimike, dini ya Allah isapotiwe, dini ya Allah ipewe nguvu, dini ya Allah iinuliwe, wala dini ya Allah isisubuti kuvaa dhilla, ikavaa udhalili, na Waislamu wamezunguka dunia nzima, alafu ikapata udhalili dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa hifdhu dinihi, ni kuhifadhi dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika shuria aljihad, na ndio kwa maana ilipanga sheria ya jihadi, atakayepiga vita Uislamu na yapigwe. Ni hifdhu dini, kuhifadhi dini, Sheikh. Jambo la pili, wa hifdhu nafsi, na kuilinda nafsi ikiwemo mundu kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni wewe, iwe ni mimi, iwe ni nani, hakuna mtu anayo fursa, ruhusa ya kufanya vurugu ya kuiharibu nafsi ya binadamu yote ile. Bian tufsaka damuhu, anakusudia kuimwaga damu ya Abdallah, ya mja wa Allah, kinyume wa Allah, ikiremwa muntu ukathubutu kumwaga damu, ubwicanyi, ukaua nafsi ambayo iliweka Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo ibeho nafsi ishi duniani, wewe ukachukua pawa ya kuing'oa ndani ya kiwiliwili ukapoteza maisha ya kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika shuria alqisas, na ndio maana ilipewa sheria ya qisas, atakayeua na yeye auawe. Laisa fi asrina hadha, sio kama periodi tuko hivi leo, aliyeiba kuku yuko barabara, yuko Mbimba prison centrale, aliyeua watu yuko barabarani anapita pita. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Shuria alqisas, uyafashwe yishe umuntu Ku mategeko y'Ubwisilamu nawe niyicwe, ndo kawaida. Shuria alqisas wa hifdhu malihi. Alafu jambo la tatu, kulinda mali. Usithubutu kula cha mtu, usithubutu kudhulumu cha mtu. Mtu anakupa milioni yake nzima, Sheikh, baadaye unaikataa, unachoa mai zana urwandiko, zana icemeza, zana ibiki kwenye mahakama. Sheikh, wallahi Muislamu anakataa huku mpaka milioni 5. Ngo banyakubahwa sentare, ndazi yuko mwebwe mukorera ku canditse. Abo rero abagabo baje babaze bamazajeho wamekaa pale. Turazi ko sentare, banyakubahwa sentare, mukorera ku canditse, amategeko muyazi. Uyu mugabo nyagiriza yuko uramuye milioni 5, naza ari icemeza, naza ari icanditse. Wallahi Muislamu anakataa mahakama kama hukumpaga hela, na ni haki ile ulimpaga. Hifdhu mali, kulinda mali, iwe ni mali yako, iwe ni kitu ulipewa, uliazimwa, au kulinda. Kuna watu, kuna majumba hapa, wako na wandugu zao wako nje ya nchi, wanasimamia maujenzi yao, wanawapora vyao, wanawasondeka maujenzi. Mtu anaagizwa pesa ya ujenzi, anajenga nyumba mbili, ya ndugu yake na ya kwake, pesa ile ile. Hifdhu mali, kulinda mali. Bialla tuukhadha illa biridha, usipime kugusa mali ya Muislamu yoyote, au hata si Muislamu, usipime kugusa cha kwake kwa dhulma, illa biridha, isipokuwa kwa ridhaa yake. Walidhalika shuria qat'u yadu sariq, na ndio maana ilikuwa sheria kukata mkono wa mwizi. Atakayeiba cha watu akatwe mkono. Niyo mateko y'Ubwisilamu, akatwe mkono. Igisuma cyose mu Burundi atakayethubutu kuiba naze ngaha tumuce ukuboko. Ndo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghairiha min almaqasid, na mengineyo ya makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma nahnu alyawma natakallamu alyawma an maqasidi hifdhi an-nafs faqat. Leo tutaongelea kulinda nafsi tu. Habari za hela tuache, habari za vitu gani tuache, hivyo tuviache kwanza. Nafsi ikiremwa muntu, ikiremwa muntu, nafsi ya binadamu dunia nzima, dunia nzima. Laqad harrama Allahu an qatli ayi al-insani kana musliman au kafira illa bilhaqi. Hakuna mtu yoyote afise uburenganzira, kadavuga mu Kirundi, afise uburenganzira bwo kwaka umushaha umuyisilamu uri wese, sawaan musliman au kafira, ashaka umuyisilamu asaba nawe umuyisilamu, ikiremwa muntu gusa atakayethubutu kuua, kwica umuntu, kuitoa nafsi ya Abdallah kugikenye cyangwa kudahuza ivyiyumviro, ukathubutu kuitoa nafsi. Laqad nahana alislamu an dhalik, Ubwisilamu bwaratubujije ico caha. Walhaqu illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Na ni haki gani? Ndio ile haki alisema atakayeua na yeye auawe, atakayeua na yeye auawe. Walhaqu laysa ma tahkumuhu anta binafsika, na hiyo haki ambayo alisema Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu kutoa nafsi ya binadamu kudahuza ivyiyumviro. Unayetoa nafsi yake binadamu kuko yakuguranye imiliyoni 100 cyangwa miliyoni 50, ati naza gusongoza mbere ya sentare, unamuua kwa sababu ya kudai milioni 100. Hiyo haki alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala sio hiyo, ntabwo ari hiyo. Bal ma rakhasa Allahu bihi alqatla lianna an-nafsa laysa li ahadin an yukhrijaha illa biamri llahi khaliqiha. Hakuna mtu yoyote anathubutu, anaruhusa kuua nafsi yoyote, tena kwa njia ambayo unaifahamu wewe. Haiza zilikuishi hari urusasu, Kumpiga mtu risasi, unasikia? Au kulinga wanu kati za mbao au uchawi. Ni njia ambayo kila mtu hapa ana njia zake za kufanya maovu, njia nyepesi ambayo naifahamu, lakini tambua kwamba ni haram, ni haram, ni haram, ni chaji komei. Sasa hakuna binadamu yoyote, hakuna binadamu yoyote, mvuze binadamu ni Giswahili, ikiremwa muntu, binadamu yoyote nta ufise uburenganzira bwa kuwa nafsi hata kamwe, illa biamri llahi khaliqiha, isipokuwa tu kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyeiumba hiyo nafsi, ndo aseme leo utakufa, ndo unakufa. Sio kwa pawa yako kujikenye chawe unakuja kufanya mauaji, ukacha widegemvya, ala haram. Hata nafsaka, hata nafsi yako Sheikh, roho yako, hapana mwenzako, wewe binafsi, nafsi yako wewe, si mwili wako, na wewe ni haramu kujiua. Laisat kalyadi mathalan tastatiu an taqtaha wala dhanba alaik, kuitoa nafsi sio kama mkono. Laisa kalyadi, sio kama mkono. Ukuboko urashobora kuguca ari ukwiwawe, uranyumva, kandi nta cyaha na kimwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tastati an taqtaha wala dhanba alaik, unaweza kukata mkono wako vizuri sana, unasema nta maboko abiri je nkeneye, nyere ukuboko kumwe, ukaguca bakaguhoma, ukigumira uko, nta cyaha kirimo. Ila nafsi we ndagusubiriyemo, muntu uzi yuko ibiharuro by'iwawe byabaye umurengera, byaba wanigaguye, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia yote ile. Kama uko mchawi acha, abo warize nabo nyine. Kama ni kati za mbao, abo warize nabo nyine. Kama ni risase, abo wishe nabo nyine. Wako shinambi, abo wishe nabo nyine. Rudi kwa Allah subhanahu wa niwihane, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima, ati nimuzokwinige, nimuzokwiyice, msijiuru niyo Waislamu au nye binadamu. Innahu kana bikum rahima, ati Allah subhanahu wa ta'ala abafise ku imbabazi, abafise ku rukundo, akeneye ko tubaho. Ukipima unajua tu Sheikh, mafikio yako utayajua mwenyewe. Fanya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, usiue nafsi ambayo alikataza Allah subhanahu wa ta'ala illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki ambayo aliweka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Zipo haki za kuuana, hapana kaoneo tu. Waqala sallallahu alayhi wasallama, alitangaza Mtume sallallahu alayhi wasallama fi hijjati al-akhirah au fi hijjati al-wada'i almusamma bihijjati alwada'i, qala fiha, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hutuba yake ya mwisho ya hija yake ya mwisho, hakuhiji tena Mtume sallallahu alayhi wasallama, ilikuwa ni hija yake ya mwisho na hutuba yake ya mwisho. Waqala fiha, yavuze iki kuri iyo hutuba yiwe? Umviriza, akasema Mtume sallam, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram, ati ibintu bitatu kuri mwebwe bene kuri bene ni haramu. Tumesema sawa sawa Muislamu au kafiri, uri Muislamu cyangwa uri Muislamu, Kwica ni icyaha, gezaho. Inna dimaakum, kwa uhakika damu zenu. Damu anakusudia hapa si mhene wabaze mzee, oya, hapa anakusudia Mtume sallama ubwicanyi, nimukicane. Inna dimaakum, kwa uhakika damu zenu, wa amwalakum, na matungo yenu, amatungo yanyu, utajiri, amafaranga mwahanye. Sheikh, mtu anakudhulumu nyumba waziwazi. Sheikh, wallahi, mtu ana create dokima za fake, anakwenda mahakamani na mushtaki na anakushinda na nyumba ni ya kwako na anakunyang'anya. Wa amwalakum, amatungo yanyu, hapana kunyaga, hapana kudhulumu. Jambo la tatu, wa a'radakum, na heshima zenu. Kila muntu ku cyubahiro ciwe, kila muntu afite aho agarukira, hapana kajagari, hapana kuvyonga, hapana. Kwa heshima za kila mtu, kwa heshima yake, apewe heshima yake. Huyu ni imamu, ni imamu, huyu ni dai, dai, huyu ni maamuma, ni maamuma, huyu ni nani, ni nani. Kila mtu kwa heshima yake. Ni vitu vitatu alivyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatu ashya, ibintu bitatu ntuzo birenge ko mzee, usipime hata siku moja. Ayuha alikhwatu alaiza, ndugu zangu Muislamu, qatlu ghaira nafs ghaira qatlu ghairaka laysa inhaa almashakili, kuua ndugu yako, kuua jirani yako, kumuua yoyote yule kwa njia ambayo unaifahamu, icho muziza nukizi tena chonzi urumva, laisa inhaa almashakil, sio mwisho wa matatizo, sio ndio mwisho wa shida. Ati nahejeje ko namwishe ngo nahejeje, a nakatalia almashakil allati bainaka wa bainahu, matatizo ambayo unayo wewe na yeye, usidhani ya kwamba baada ya kumuua uliyamaliza. Hapana, bal dhalika tuzidu almashakil, isipokuwa burya umaze kumwica ndo unazidisha matatizo. Rankine zitaishaga, yanyiciye papa, yanyiciye mama, yanyiciye umugore, yanyiciye umwana. Unasikia wewe unafikiri ngo ndamukomesheje? Hapana, bal tuzidu almashakili, isipokuwa matatizo yatazidi, yatazidi, yatazidi. Kwa hiyo muda nakwambia sina uwezo na burenganzira mfise bwo kwivuna, lakini ukipita ndio mtoto wake unamwona huyu niyo ishe nyoko wao, ukipita hivyo unamwona huyu niyo ishe so wao. Sasa huyu mtoto huyu anakoma, anajua huwa alladhi qatala abi, huyu ni ishe papa. Hii ni dhambi moja mbaya sana, hasa mu nchi wa Afrika huu, nchi wa maajabu maajabu sana. Bal tuzidu almashakil, isipokuwa matatizo yatazidi yaumia, kila siku. Tena matatizo ambayo bainaka wa baina nas, baina yako baina ya watu. Sheikh, wallahi ndugu zako wanakaa mkigenge cha kahawa, wanapata tevere na mengineyo, sawa, wametulia pale na tumafisa bakora wapumzika. Wao kija wewe muuaji wewe kuza kubivangamo, barakwinuba, barakwinuba na mada walikuwa na tevere na kaswisa na nini, wataacha, wataambiza araje kaeni kimya wazee, manake uje guhungabana umutekano ku vyaha vyawe. Kwa haya matatizo ambayo unayavaa wewe, utambue ya kwamba ni matatizo ambayo unayavaa baina yako baina ya watu. Haitoshi, wa bainaka rabbika taala, na baina ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kwiteranya kuisi, alafu haitoshi, Mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuaqabu, utaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha ikhwa, ndugu zangu Waislamu, laisa nahnu awwalu man sakana al-ardha, twebwe si aba mbere kuza kuri ino si, ntituri aba mbere kuza ngaha kuri ino si. Hari ibiremwa byaje imbere yacu ngaha anye, sisi bado palikuwa viumbe duniani hapa. Kana man sakana al-ardha qablana wa humul jann, palikuwa viumbe kabla yetu sisi hapa Sheikh, kabla ya binadamu, majini ndio walianza hapa, ndio bena gataka abasangwa majini para sisi bakavyonzi. Qala Allah Ta'ala, anathibitisha ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hao majini ambao mnawasikia hao niliwaumba kabla yenu nyie binadamu mjajaa duniani, ndio wasangwa. Aliwaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala min nari samum. Jini ni vampire, jini rukaga, hauwezi kumshika hivi, ni umeme, ni umeme kupita kipimo. Walakinnahum afsadu waqtatalu ba'dahum ba'da fa'adhhabahum Allahu min al-ardi wa akhlafna Allahu nahnu. Allahu akbar. Walifanya ufisadi Sheikh, waliuona majini, walifanya ufisadi, iqtatalu, waliuona wao kwa wao, faadhhabahum Allahu min al-ardi, Allah kawaondoa ardhini, siwataki, akawafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abataho mu nzuzi, abataho mu biyaga, abataho mu bibe, ndo kwa maana fasi za mashaitani wanajulikana fasi zao, Allah alisambaratisha. Wa akhlafna Allahu nahnu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakatufanya makhalifa wa majini. Baada ya majini kuwatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuleta sisi binadamu kuja duniani. Sasa alipotuleta hapa, walidhalika qala Allahu Ta'ala lilmalaika, Mwenyezi Mungu pia akamwambia malaika hivi, enyi malaika zangu, inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwa uhakika mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nataka kuweka kiumbe khalifa, kiumbe ambacho kizoza kuganzisi baada ya majini kuondoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaongea na malaika, anawapa ahadi ya kwamba nataka kitu pule baada ya majini kuondoka. Akasema Allah, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi naweka kiumbe ardhini kitakuja kurudilia hawa majini. Ai baada ulaika aljannu, baada ya majini kuondoka. Qalat almalaikatu, malaika kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wetu, atajalu fiha, unataka kujalia tena duniani, man yufsidu fiha, watakayefanya ufisadi tena, wayafsiku dima, na watamwaga damu. Kumbe sisi kumwaga mwaga damu na kuchinjana hali ya barabizi mzee kuva kera wanakwenda wajamaa, sio watu wema, hatari sana. Turazwi toka mbinguni Sheikh. Wa hadha istifham al-inkari kama yaqulu ahlu al-lugha, ay la taj'al fi al-ardi man yaf'al kama fa'alat al-jannu min al-fasad wal-qatl. Inamaanisha kwamba hivi, wakasema ufasiri wa lugha, maana yake hapa malaika wanamjibia Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuonesha kwamba hivi wanamkataza Allah Subhanahu, Allah akatazwagi, ila katika matamshi yao ni kama wanamkataza Allah Subhanahu wa Ta'ala asije kawaweka viumbe au binadamu wasije wakafanya ufisadi kama gisi majini walifanyaga ufisadi duniani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yafalu ma yasha, anajua anayofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya ibadallah, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha kunako makosa yenu, na mimi namtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kunako makosa yangu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani azim wa nafa'ana iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-ta'ibin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Subhanahu wa ta'ala, na sisi alishatupa pinisio, alishatupinira Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala in yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wama dhalika 'ala Allah bi'aziz. Suratu Al-Ibrahim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yasha yudhhibkum, akiamua Allah Subhanahu wa Ta'ala atatutoa sisi wote hapa duniani, wa ya'ti bi khalqin jadid, na akaleta viumbe wapya kama jinsi alivyofyagiaga majini. Wama dhalika ala Allah bi'aziz, aya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala lahu izza, anayaweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya maajabu tu, jifanya habaribwa, weka tu na shida, sio takufinya hivi, utahadisiaga mzee. Allah Subhanahu wa Ta'ala akwiyumvisemo, akukura mu bandi mzee, afana kufinya biva n'ivyaha wakoze, unakuwa mpole, unashukaga hivi, unashukaga kama vile barafu hivi, vyeo vyote vinashuka, heshima zote zinapotea. Uicho cha gihanga change, hapana, unashukaga hivi unayoyoma. Kwihorera Allah Subhanahu wa Ta'ala akuri wishake kwihorera niyagera wakwifatira Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, laqad arada Allah bishari'atihi an ta'isha mutahabbina wa mutaawinina, walan yakuna dhalika idha kunna kalbahaimi alkabiru yaqtulu as-saghir walqawiyu yaqtulu ad-da'if. ولذلك قال الله تعالى ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. وقال أيضا هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. Allahu akbar, lahi alhamd. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatusikii wala hatuoni. Laqad arada Allahu bishariatihi, alitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sheria zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, an naisha mutahabina, tuishi tubeho kuri nosi mu rukundo, dukundane, dufashanye, tupeane, tuheshimiane, mapenzi kila mtu kwa maisha yake. Anaisha mutahabina, ati tubeho mu rukundo, apana izankano. Wa mutaawinina, kandi wenye kusaidiana, kufashanya, kuna shida msaidie. Wala yakuna dhalika, lakini hayo mapenzi hayawezi kuwepo, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Idha kunna kalbahaimi, ati tubayeho nk'inyamaswa. Naishu kalbahaimi, tunaishi kama minyama. Simba akimwona mbuzi anafinyaga, chui akimwona mbuzi anafinyaga. Ndio asili ya minyama. Naishu kalbahaimi, ati tubayeho nk'inyamaswa, les animaux, les animaux kuri nosi tubayeho nk'inyamaswa. Ibiremwamuntu, ta les animaux sauvages.
Minyama isoliwa niko tubayeho. Alkabiru yaktulu saghira, alkabiru yaktulu saghira, ati uri hejuru anafinyaga wa chini, niko tubayeho. Muamerika anamwangalia Mrundi au Mkongomani au Mnyarwanda, kainchi anafinya, si nchi kubwa hiyo. Namtaka nimpige Saddam Hussein anafinya, nataka nimpige Gaddafi anafinya, kwa sababu anamshinda. Alkabiru yaqtulu saghir, ati uri hejuru akubita uri hasi. Si mnanielewa? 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 Walqawiyu yaqtulu adhaif, asinufise nguvu igikenye igihangange. Mwenye nguvu Sheikh anampiga, anaua mdhaifu lega lega, kwa sababu igihangange mukukora icyaha burya ntushobora kumubona ku mbuga yawe mzee, iwe mwana wa ofisi mfite abahungu biwe hana huyo muda. Kwa hiyo mwenye nguvu zake anamvizia mtu mwenye ana nguvu, anaminya, na mtu mkubwa popote alipo kwa nguvu zake anampiga mtu mdogo. Nuko tubayeho naishu kalbahaimi, ati tubayeho nk'inyamaswa, les animaux. Walidhalika qala Allahu ta'ala, akatangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye uharibifu duniani baada islahiha, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha itengeneza dunia. Dunia imetulia, haina matatizo. Binadamu sisi ambao naishu fiha, tunaishi ndani ya dunia ndio tuna matatizo, ila dunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina tatizo kamwe. Ati niuza ukora ubwononyi kuri ino si baada islahiha, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isi Allah ikoze neza, akarere Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibihugu bimeze neza, inzuzi, ibiyaga, ibiki. Utaka nini? Ufisadi wa nini? Ufike kunini? Waulinde mpaka wapi? Mwendeleeni, ni mubandaye, hamna shida, lakini hagera Allah Subhanahu wa Ta'ala, hageze umunsi wawe Imana yakwitumye mzee, ati munzanire hageze. Unakwenda vibaya sana. Waqala aidan, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa anshaakum min al-ardi wastamarakum fiha. Katuweka duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala, katufanya viongozi, wastamarakum fiha, kuweni watawala ya dunia, iongozeni dunia, kaeni hapo, ni muingire inzego tofauti. Owaneni ubaka amazu, gura modokari, kora ibi. Abaca hasi, abaca mu kirere. Sheikh, aho ukeneye uko huru Sheikh. Katuweka Allah duniani Sheikh, wastamarakum fiha, akasema nikawapa uburenganzira bwo kubaho kuri ino si. Alafu mtu anapewa ruhusa na Allah kukaa duniani, wewe unamtoa duniani.
Ndukwiye kuba ngaha wewe have ni jenyine woko nani? Wafasiri wakasema, qala almufassirun ay talaba minkum an tuslihu fi lardi wa tuhsinu fiha. Yani Allah subhanahu wa ta'ala alituomba sisi binadamu an tuhsinu fil ardi, kufanya ihsani, wema duniani, ineza kukora ineza kunosi. Sasa wewe unakaa hapo wallahi tumukope Allah subhanahu wa ta'ala. Hari ibintu bikomeye bica amaso y'abakozi b'Imana kuri ino si, ukiyumvira eske aba bantu mwisho ni wapi? Hii dunia Sheikh, wapi mwisho? Kija Kongo nasikia hivi, kipita huku Tanzania nasikia hivi, pita nasikia hivi, ingia Rwanda nasikia hivi, pita nasikia hii dunia ni vitu gani? Kuna nini hapa? Maskini ya Mungu, namkuta mtu mwenyewe ndio hivyo tena kimbelembele miaka 60 na hasigaye senka yifiri ukura kugwiza ivyaha uko vitu gani? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amrihi wa takriman li rasulihi haythu naqul اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع الصحابة التابعين، ونحن معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم ادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله.